Naitwa Wakili Japhet Tesha, ni mkurugenzi wa TANSWIFT Company Limited, na leo tupo katika uzinduzi wa application yetu ya SwiftCABB ambayo ni application ya kutoa huduma ya usafiri, na kwa kuzindua tumeanza katika jiji la Dar es Salaam na baadaye tunatarajia kwenda katika jiji la Arusha, Mwanza, Dodoma na Zanzibar. Application ya SwiftCABB ni application ambayo inamilikiwa na vijana wa Kitanzania na inapatikana katika Play Store kwa wale ambao wanatumia simu za Android na App Store kwa wale ambao wanatumia simu za iPhone. Application hii ya SwiftCABB imezingatia matakwa yote ambayo yanamtaka dereva na matakwa yote ambayo wanataka abiria. Na kwa upande wa madereva, makato yetu ni makato rafiki ya kizalendo, kwani kila dereva anapofanya safari anakatwa asilimia 15 peke yake. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu kampuni hii ni ya kizalendo. Lakini katika swala letu zima la masoko tumeamua kufanya moja kwa moja na vyuo vikuu. Na kwa kuanzia tumeanza na vyuo zaidi ya 10 vya jiji la Dar es Salaam, na katika vyuo hivyo 10 tumechukua wanafunzi 10 katika kila chuo kuwageuza kama maafisa masoko wetu wa TANSWIFT Company Limited. Lengo letu kubwa ni kuweka ile spirits kwa wanafunzi kuona kwamba wanaweza wakafanya kazi kuanzia wakiwa mavyuoni. Na katika kazi ambazo watakao wanafanya kama afisa masoko watakuwa na uwezo wa kujiingizia kipato moja kwa moja wakiwa katika vyuo huku masomo yao yakiendelea. Ukitizama, tumejaribu kuangalia nyanja zote kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya ajira waliokuwa vyuo, madereva wanapata fursa ya ajira kama madereva ambao sisi TANSWIFT tunawatambua kama maafisa usafirishaji. Hivi application hii tunaomba Watanzania wote waisupport kwa sababu ni application ya kizawa na iliyotengenezwa na vijana wa kizawa yenye lengo la kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na taifa linasonga mbele ili kufikia malengo ya serikali ya kufikisha ajira kwa kila Mtanzania kwa maendeleo ya taifa zima kwa ujumla.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.